Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nikukaribishe sana kwenye programu hii ya leo ambayo leo nitaongea kitu kigumu sana. Kwa kawaida ya wanadamu kinaweza kikamgharimu mtu akikiongea kwa sura ambayo nitajaribu kuitumia leo, lakini nitatumia hiyo lugha kwa makusudi kabisa ili kujaribu kujenga uelewa ambao huenda nikifanikiwa kupata waelewa hata wawili basi itakuwa ni faida, huenda, kwa sababu shida ya dunia, the more you talk true and truth, the more the people will hate you. Yes, yes. And the more you keep on talking or speaking what is true and truth, possibly people will find a way to terminate, to remove, to cut you off. Yeah, that is. Na hata kufa kwa Yesu Kristo simple, yeah, was because alichokuwa anakiongea hawakutamani wao wakisikie. Kwenye jamii ile walikuwa wanatamani vitu vya kwao ambavyo sivyo ambavyo Yesu alikuwa anaongea. Yes. Na wakawa wanajadili mafundisho yake in a negative way, na wanapanga namna hata ya kumuua, na wakatumia sera ya kutumia ile lugha ya kwamba anajaribu kupindua mafundisho ya Musa, anajaribu kuipinga Torati, ni muasi, ni muasi. Kwa hiyo all reasons behind the death of Jesus, the main one kubwa ilikuwa ni hiyo, kwa sababu ya staili ya utendakazi aliyokuwa nayo iliyoonekana kwa sura ya Mafarisayo na makuhani na viongozi kwamba he is against the law of Moses, yuko kinyume na sheria ya Musa. Nikukaribishe sana utege sikio lako na tutaangalia maandiko kitabu cha Matendo ya Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Yes. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Hii utaipata kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 ukianzia na mstari wa kwanza utakuta Paulo mahali anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, na anatanguliza maneno ya shukurani, na mistari ya chini kidogo anajaribu kuongelea swala la mpangilio wa utaratibu wa kimbingu, mwanamke katika nafasi yake, mwanaume katika nafasi yake, Kristo katika nafasi yake na Mungu katika nafasi yake, akimaanisha kwamba Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo kichwa cha mwanamume, mwanamume kichwa cha mwanamke. Kwa kuna madaraja kwa utaratibu wa Mungu, kuna madaraja, kitu ambacho kwa lugha na kizazi hiki tunaita kuna ni lugha ambayo sio sahihi, lakini ndio lugha ambayo wanaitumia. Kuna ubaguzi, kuna ukandamizaji. Yes. Okay, kwa hiyo Lakini Biblia inachosema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Na take note, Biblia inasema mwanamke anapaswa kumtii mwanamume kama kumtii Kristo. Yeah. Ni ngumu kumeza, kwa sababu kama humtukani Kristo ukamtukana mmeo, cancel kabisa about Jesus. Endelea tu kutengeneza kutubu, keep on, ukiwa unajua kabisa I'm wrong, I'm wrong, I'm wrong. Kwa sababu yani kwa mwanamke Kristo ni sawasawa na mume. Hii lugha ngumu. Asio mimi nasema, Biblia nasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kama kumtii Bwana wetu. Jinsi ambavyo kanisa linamtii Kristo, linampenda Kristo, linafanya kwake bila kinyongo, hata kama kina gharama kinaumiza, ni sawasawa na mwanamke kumpenda, kumtii, kumheshimu mume wake. Kama kuna neno kama hapo. Ni lugha ngumu sana, ni lugha ngumu sana. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Sasa somo langu leo linatoka hapa, na nimesema nitaongea vitu vigumu, na kwenye hivyo vitu vigumu, God help me, Lord help me, I'm your vessel. I have to talk what is from you. Help me. Yes. Yani somo langu ni kwamba ndoa za Wakristo ndio ndoa zenye matatizo makubwa na sugu, ambayo kutibika ni ngumu na zina hali tete ambayo hata Mungu haipendi, kuliko ndoa za wapagani na ndoa za Waislamu. Yes, ndio maana nilikwambia nitaongea kitu tata, kwa sababu hata saizi kwenye akili yako unaanza kusema mchungaji, Wakristo wana Mungu bwana, Wakristo wana Mungu bwana, Wakristo wana neema bwana, Wakristo bwana wanajua kweli bwana, wao wana amani kabisa kuliko ndoa zote. Brother, come here, come here, come here, let us talk. Don't fight. Let us talk. Na nisikilize tu vizuri. I'm sure you will understand me. Narudia, ndoa za Wakristo ndio ndoa zenye changamoto ambazo ni ngumu kutatuka, ndio ambazo zina matatizo ambayo hata kutibika ni vigumu. Okay, ngoja nianze kusema hivi. Ni heri ugonjwa unaojulikana kwenye upande wa hekima. Sasa hekima, ni heri ugonjwa unaojulikana na kuonekana waziwazi kwamba upo na unaelekea kuua, kuliko ugonjwa ambao upo lakini umefichika na umejengewa mazingira ya kutokuonekana kabisa, lakini utaua. Yes. Yes. Sasa wapendwa, watu wa Mungu, kwa nini naongea maneno haya?
Ya ndoa na msingi wa ndoa ndio huu ambao tunausoma hapa. Kanuni ya ndoa, kanuni mama. Yaani ukisema wanapendana fulani na mke wake, they are truly in a deep love. Kibiblia inatafsirikaje? Au huo upendo kibiblia huwa unatafsirikaje? Au mtu anavyosema nampenda Yesu, nampenda sana, kibiblia huwa inasomekaje? Inatafsirikaje? Inatafsirika hivi kibiblia: enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Upendo kwa wanandoa, upendo kwa kanisa na Yesu ni pale ambapo mwanamke anafanikiwa kumtii mume wake exactly kama anavyomtii Kristo. Ehe. Halafu pale ambapo mwanaume pia anafika mahali ana sacrifice, take note, mwanamke ana submit, kutii ni kusubmit, total death, total death. Yaani mwanamke anafika mahali ambapo anapotea ndani ya mume wake, kwa maana kwamba mume wake ndo anamuongoza with no any argument, with no any argument. Anakaa chini ya total control ya mume wake. Kumbuka hiki ni kizazi cha 50-50. Hata mabinti wanavolelewa wanalelewa wakaishi na waume zao 50-50. Na kwa nini nimekwambia ndoa za Wakristo ndio zina matatizo kuliko ndoa za Wakristo za wapagani, za Waislamu? Yes. Kwa nini ndoa za Wakristo zina matatizo kuliko ndoa za Waislamu? Tutagusia yote hayo. Tutagusia vizuri tu na utanielewa. Iko hivi. Mwanaume asipofanikiwa kusacrifice for his wife, kibiblia there is no love. Mwanamke asipofanikiwa kumtii mume wake kama anavyomtii Kristo, there is no love. Bado watu wanatania tu, au wanandoa wanatania. Maybe faida walionao tu ni kwamba wameingia kwenye uwanja ambao they can try. Yes, they can try. But in reality, kama hawajafanikiwa mke kufika mahali anamtii na anasubmit kwa mume wake, there is no love. There is no love. Okay? Na mwanaume kama hajafika mahali pa ku sacrifice, ni ngumu na haiwezekani kuwa na upendo. Haiwezekani. Okay, sasa iko hivi. Kuna ambaye ni wa kwanza kujenga, alafu anafuatia mwingine atakayemalizia kujenga. Biblia inachoonyesha ni kwamba ndoa ni kama nyumba.
ambayo inaweza ikajengwa na ikabomoka. Na kwa maana hiyo, kama ilivyo nyumba kwamba inakuwa na wajenzi wengi, ndoa pia haina mjenzi mmoja. Inawahitaji watu wengi washiriki kuijenga ndoa. Yes. Ila kuna wajenzi wakuu, na mjenzi wa kwanza kabisa ambaye Biblia imemwelezea ni mwanamke. Halafu mjenzi wa pili huwa ni mwanaume, then wanafuatia wale wajenzi wadogo wadogo, ndugu, marafiki, wachungaji au watu wa dini au viongozi, wana sehemu yao. Usidanganywe kwamba ndoa inajengwa na watu wawili. No, no, no. Nenda kafanya research. Ukikuta watu wawili wameoana alafu mama mkwe wa upande mmoja ni tatizo, basi hiyo ndoa itapitia mitikisiko mingi. Mitikisiko mingi na kama si msaada wa Mungu inaweza ikabomoka. Kwa nini ibomoke? Kwenye ujenzi wanaojenga sio wawili tu. Kuna watu wa round pia wanaweza wakashiriki kwenye kujenga. Wale ambao wako kwenye ndoa ambao wanakutana na challenge za mawifi, mashemeji, wajomba, wakwe, wanajua wanachoelewa, wanaamini nachoelewa, nachokiongea, wanajua nachoongea, wanaamini nachoongea, kwamba ndoa ina wajenzi zaidi ya wawili, wajenzi wakuu na wasaidizi wanakuwepo wa pembeni. Sasa basi, narudi kwenye point kwamba ndoa inavyojengwa inajengwa kwa kanuni ambayo inamhitaji mwanamke ndo awe mjenzi wa kwanza na mjenzi mkuu atakayefanya mume pia afanikiwe kujenga anapojenga. Biblia inasema mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake kwa mikono yake. Lakini Biblia inasema pia, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo wote wawili wana sehemu, ila mwenye nguvu kubwa ni mwanamke. That is, ni sawasawa na kanisa. Mjenzi mkuu wa kanisa sio Kristo. Mjenzi mkuu wa kanisa ni hawa mwaminio Yesu. Ndio maana Kristo ni mvumilivu, ana upendo, amesacrifice, anatuvumilia kwa mengi mno. Lakini sisi ndio tunaobomoa, tunajitahidi sometimes tunajenga, tunabomoa, tunajitahidi. Kwa hiyo tukiwa waaminifu au wajenzi wakiwa waaminifu, mahusiano ya mtu na Mungu ni mepesi pale ambapo mtu anaamua kuwa mjenzi mzuri, yanakuwa mepesi sana. Sasa tunarudi kwenye ndoa. Kwenye ndoa mjenzi mkuu ni mwanamke ambaye na kiasi ambacho kama akifeli kujenga yeye, mwanaume hawezi kujenga. Haiwezekani. Go and try. Haiwezekani. Yaani msingi wa ujenzi wa ndoa, aliyepewa kujenga kwa sehemu kubwa na capacity ya kujenga kwa sehemu kubwa ni mwanamke. Ngoja, ngoja nikuonyeshe. Kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo. Kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili Sura ile ya pili tuangalie, kuna kitu ni kuonyesha ambacho kitakusaidia. Utaona jinsi ambavyo, kwa nini naongea haya. Biblia inasema Adamu akasema, mstari wa 23, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba. Hii lugha watu wengi waga hawaelewi. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, atambatana. Okay. Nataka tuulizane, anayefanyaga send off waga ni mwanaume ni mwanamke? Yes, tumeshajibu swali. Kwa nini anayefanyiwa send off hajaambiwa kwenye maandiko kwamba wewe umemwacha baba yako na mama yako ukaambatane na mmeo? Kwa nini? Yamero bede bremandi akasokopide hemeshia suza. Ngoja niwaambie sasa, sikiliza hekima. Ndio maana wazungu wanatumia neno kwamba mwanamke anamwambia mwanaume, will I marry you, nitakuoa. Eh? Yaani kwa wazungu wanatumia kwamba mwanamke huwa anamuoa mwanaume. Au kwa lugha rahisi, kwa nini wanatumia lugha? Mwanamke ndio huwa anafungua mlango mwanamume aingie kwake, akae kwake. That is biblical concept. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na hao watakuwa wa mwili mmoja. Swali nimeuliza, anayefanyaga send off huwa ni mwanaume au huwa ni mwanamke? Yes, tumejibu. Na anayemfataga mwenzake huwa ni mwanamke, huwa ni mwanaume, kwa tamaduni zote za dunia. Sijui, labda kuna vichaka wanaishi wanadamu huko, lakini Asia, Waarabu, wa Marekani, we all know mwanamke anamfataga mwanaume. Swali, kwa nini mwanamke amfate mwanaume alafu Biblia inachosema mwanaume ndio anamwacha baba na mama anaenda kwa mwanamke? That is a true biblical concept ya kujenga ndoa. Eh? That is a true biblical concept ya kujenga ndoa, kwamba mwanaume unafuatwa na mwanamke, lakini kibiblia muhusika ambaye anajenga ndoa ni mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanaume unamfuata mkeo, unawacha wazazi, unamfuata mkeo, kwa kuwa mkeo ndo anaenda kujenga maisha yako. Mkeo ndo anaenda kuwa mjenzi mkuu na atakayesimamia ujenzi. Sio kiongozi. No, sikiliza, sio kiongozi. No, mjenzi. Kwa sababu kuna watu hapa walishapotea njia. Sio kiongozi. Mwanamke sio kiongozi. Mwanamke ni mjenzi mkuu. Kwenye uongozi anayeongoza ni mwanaume. Na ndio maana Biblia inataka mwanaume atumie akili, kwa sababu penye uongozi panahitaji akili. Kwenye ujenzi hapahitaji akili, kuna kitu kipo kingine, sio akili. Yes, ana mado. Yes, twende taratibu sasa. Kwa hiyo yes, nafikiri sasa unaanza kunielewa kwamba anayejenga ndoa ni mwanamke, ndo ambaye anatakiwa aweke misingi, asimame kwenye nafasi yake sawasawa, ili mwanaume naye afanikiwe kujenga kwa sehemu yake. Sasa tunarudi kwenye kitabu chetu cha Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 ambayo tumeisoma mwanzoni.
Niliwaambia, kumbukeni maneno yangu ambayo nimewaambia kabisa kwa upendo kabisa. Nimewaambia, narudia tena, nimewaambia kwamba msingi wa ndoa ni upendo, lakini ndoa inatafsiri upendo kwa kanuni ambayo mwanamke anapomtii mwanaume ndipo upendo unafanikiwa kuwa upendo. Mwanaume anaposacrifice ndipo upendo unafanikiwa kuwa upendo. Sasa jia matos kebedebe. Sasa ili mwanaume afanikiwe kusacrifice, anayeanzaga kusacrifice huwa, yani anayetoa, what can I say, ili tuelewe msingi wa kanisa, Yesu Kristo alikuja kuchumbia, ndio maana akatoa posa damu yake. Msingi wa ndoa, mwanaume anachumbia na anatoa posa. Ile sio kujenga, please. Ile sio kujenga, lakini ile ni lugha ya kumwambia mwanamke, I want to do something with you. I want to build something with you. Nataka nijenge kitu na wewe kama utaridhia. Wakishaingia kwenye ndoa, anayetakiwa aanze kujenga huwa ni mwanamke. Mwanaume huwa anafuata kujenga. Iko hivi. Ndio maana mwanaume kati ya mwanamke na mwanaume tuko tofauti. Mwanamke ni mtu wa hisia, mwanaume ni mtu wa akili. Kumbuka, akili haifanyagi mahali palipo na upumbavu. Labda hiyo sio akili timamu. Yaani akili timamu kila inachofanya lazima ijadili, ikipangilie, ikielewe, ione faida, ione hasara, ione kwa namna ya kukwepa hasara, ifanye kitu ambacho kitaleta profit. Akili. Kwa hiyo akili huwaga haireact mapema. Akili huwa inahitaji uchunguzi, kufuatilia na kusubiria. Akili. Kwa Biblia inavyosema wanaume ishini na wake zenu kwa akili, sio kitu ambacho itafanya vitu nje ya utaratibu. Okay, kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanafika mahali, yani kwamba kwa kutumia tu akili kufanya hata upumbavu sio upumbavu. Tumia tu hata akili kuhalalisha uovu uwe wema. Tumia akili, haina maana hiyo Biblia. Biblia inavyosema wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Kwa akili. Na Biblia ikasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura 15:34, imewapasa kutumia akili ipasavyo, wala msitende dhambi. Kufanya upumbavu kuwa hekima, ujinga, uovu kuwa haki na sawa, huo ni kutenda dhambi, kutenda dhambi. Kwa hiyo akili huwa haianzi kufanya kitu. Mwanamke huwa hawatumii akili wao, wanatumia hisia. Akili ni kidogo sana. Akili ni kidogo sana. Na ndio maana ukiishi kwa kumfuata mke kwa kila anachoamua na kila anachoshauri, katafute mtu akusaidie tena akili. Kuna shida. Kwa maana hiyo ni kwamba mwanaume ili afanikiwe kujenga, huwa mwanamke lazima atangulie. Na mwanaume huwa anaangalia, anaangalia kama nilivyosema, anaangalia mpaka akili yake Inafika mahali inakubali kuanza kusapoti kile ambacho kinafanywa na mke wake. Yes, kinafanywa na mke wake. Na sasa hicho kinachofanywa na mke ni kipi? Biblia imesema utii, utii, utii. Yaani utii, okay. Jinsi ambavyo Mungu aliwaumba hawa wanadamu. Unajua mwanadamu ni mtu mwenye lugha ya nje na lugha ya ndani. Na lugha ya ndani ni automatic language. Lakini lugha ya nje sometimes is a controllable language. Yaani kile mtu anachoongea haimaanishi sana ndio ambacho anawaza. Haimaanishi. Na wote tunaelewa. Mwanadamu unaweza ukamtendea jambo ndani akajisikia vibaya, akakasirika, akatukana, au kamfanyia jambo zuri akashukuru, lakini nje akaakti tofauti na kile anachoona ndani, akaakti tofauti. Sasa hii lugha inatokea wapi ya ndani? Wale ambao ni wasomi wazuri wa Biblia na watafiti, we all know kwamba pale wanadamu walipotenda dhambi, wakala lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ndipo kilipozaliwa kitu kinaitwa dhamiri. Na haya mambo yote ambayo leo tunang'ang'ania au tunayafundisha au tunayasema yametokea pale, kwa sababu wanadamu hawakuwa kwamba mwanamke umtii mume, mume umpende mke. Hiyo kitu haikuweko, haikuweko, haikuweko. Tulikuwa hatuna dhamiri bado, tulikuwa bado hatujui kipi ni chema, kipi ni kizuri. Tulikuwa tunaishi tu. I don't know, I cannot try to imagine. Siwezi nikajaribu kufikiria ingekuwaje, siwezi, that's a fact. Lakini isingekuweko na hizo complication. Tulivyotenda dhambi, wanadamu wakajiona wako uchi, wakakimbia kujificha, wakaanza kujua kipi kizuri, kipi kibaya, kipi ni sawa, kipi si sawa. Ndipo Mungu aliongea maneno haya akimwambia mwanamke, tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Maana yake yeye atakuwa kichwa, wewe utakaa chini yake. Tangu alipoongea ile, ndio uwe na uhakika kwamba imekaa hivyo kwenye mioyo ya wanaume. Yaani mwanaume, mahali ambapo mwanamke anafika mahali anamtii, anasubmit, pale ndio huwa mwanaume anajisikia vizuri. Haya mambo sio kwenye ndoa tu, nenda hata kwenye familia zenu. Vikute vidada ambavyo vinawajibu kaka zao vyo vyo tu. Kaka usinzingue. Kaka, fuatilia. Changamoto ni kwamba pia kizazi hiki bwana, kuna uchawi ambao unapita kwenye akili za wanaume. Sababu Biblia imesema mwanaume atumie akili. Na nimewambia hapo kwenye swala la akili. Nikamwambia kwenye Wakorinto wa kwanza 15:34 nasema tumieni akili kama ipasavyo. Kuufanya upumbavu uwe heshima, uwe utukufu, uwe uovu, uwe kitu chema, nao ni ujinga mkubwa sana. Biblia inaposema tumieni akili, inamaanisha tumia akili. Akili ikitumika vizuri ndio kitu pekee kinachojua hiki ni kile, hiki ni kile. Hii ni A, hii ni B, hii ni C, hii ni D. Na haigeuzi A ikawa F, na haigeuzi C ikawa G, na haigeuzi Z ikawa S, wala haigeuzi 9 ikawa 6. Akili haigeuzi kama ni akili timamu. Akili inajaji ilivyo. Kwa tuna familia unakuta vidada vinaongeongea pre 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 pre. Yes. Mwanaume mwenye akili timamu hata ukiona amekaa kimya, ndani kuna lugha anaongea.
Na italeta kitu kigumu. Haina maana kitakuwa kiovu, kigumu, kigumu, kigumu. Ndio pale utashangaa dada hata akipiga simu kwa kakake hapokei. Hapokei. Piga simu hapokei. Kikao kikifanyika anauliza cha kwanza, sister fulani yupo? Okay, poa. Fanyeni kikao, mimi niko busy. Ah bro, ulitakiwa uwepo. No, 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 niko busy. Kuna mambo yameingiliana. Ni mwanaume mwenye akili ambaye ndani kuna lugha inamwambia aweza akaniona mimi kuku, aweza akaniona mimi, anajua mimi ni mwanaume. Huo sio udume, sikilizeni, huo sio mfumo dume, watu wa Mungu. Sio mfumo dume, watu wa Mungu. Is how it have to be. Na ukicheza au ukiviolate principle, surely I tell you, you kill yourself. You kill yourself. Kanuni ni kitu cha ajabu sana. Kanuni ni kitu cha ajabu sana. Huwezi ukapigana nacho. Huwezi ukapigana nacho. Jaribu, tafuta mashine. Funga mashine zako. Alafu anza kushindana na upepo. Unatoka kaskazini unaenda kusini, alafu wewe unafunga mashine zako, una push upepo urudi kule ulikotoka. Rafiki yangu, it will never work. Ndio maana vitu vyote unaviona vinafanya kazi dunia hii, sio kwamba vina violate principle, vinafuata principle. Kuna mtu atasema mbona ukirusha jiwe linarudi lakini ndege inaenda juu? Naenda akawatafute waliorusha ndege wakafanikiwa. Walipambana wakatafuta, maana mwanzoni walikuwa wanajaribu kuoppose law of gravitation. Au wanaita law of gravity. Walikuwa wanajaribu kuioppose, lakini baadaye wakadevelop knowledge kwamba hii kitu waga hatuoppose, tunatafuta wisdom. Tunatafuta wisdom. Ndio maana hakuna ndege inayoinuka vuu alafu inaenda mpaka juu. Ndege inaruka, inaanza kwenda, inaenda, inaenda, ikifika kule juu, hamuoni kuna watu wakiwa kwenye juu huko sana, hata kurudi chini inakuwa ni shida. Hamuoni? Hata akiwa wako ndani ya mamitambo yao wanakuwa wanaeleaelea, kwa sababu kuna mahali ukifika kule juu, law of gravity it doesn't function, haifanyi kazi. Sasa narudi kwenye somo letu. Wapendwa, ndoa za Wakristo zina matatizo kwa sababu mjenzi kafundishwa namna mpya ya kujenga. Haki sawa, upendo, neema. Unajua tukiokoka upendo wa Mungu unajaa ndani. Kwa mume wangu ninaweza ni rafiki yangu yani. My friend, unamkumbatia my friend, unaongea naye mbele za watu whatever. My husband is my friend, my dear. Acheni, Mungu nisaidie. Tatumia neno gumu, watu watasema ni mkorofi, lakini sikilizeni, ngoja nilitumie kwa hekima hii. Tuache upumbavu, tuache upumbavu, tuache upumbavu, kwa sababu hear me, haiko hivyo moyoni mwa mwanaume, haiko hivyo. Kilichoko kwenye moyo wa mwanaume, aokoke asiokoke, kwa sababu kuokoka kubadili hali ya moyo ambao Mungu aliumba kwamba ikae ndani ya mwanaume. Uokoke usiokoke is the same. Kilichoko ndani ya mwanaume huwa anahitaji aone mwanamke yuko chini yake, anamheshimu, anatambua, anathamini, ana appreciate kwamba this is man and he is over me. Sasa ukitaka kufanya uchunguzi, mimi nimefanya uchunguzi, nimefuatilia sababu iliyofanya niwaambie kwamba ndoa za Kikristo zina shida kuliko ndoa za Waislamu ni kama ifuatavyo. Ukienda kwenye ndoa za Waislamu na za Wakristo, utofauti wake uko kwenye baadhi ya sababu kadhaa. Na nimefanya uchunguzi, nimegoogle na nikatumia maswali. Swali langu nilitengeneza kwa swala hii kwamba ni sababu zipi zinazofanya Zinazoweza kufanya kuwe kuna utofauti kati ya Waislamu na Wakristo, hasa kwenye upande wa wanawake kuwatii waume zao. Niliweka swali langu hivyo, nikatafuta ili nijue sababu zinaweza zikafanya mmoja aidha ni Muislamu au ni Mkristo awe ana uwezo wa kutii mume wake vizuri au asiweze kutii mume wake vizuri. Nikakutana na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kikubwa ni malezi kwa ujumla, malezi ya kifamilia, malezi ya kijamii. Jamii za Waislamu zimewafundisha au zinaweka msisitizo wa mwanaume kuheshimiwa, mwanamke kujua nafasi yake kwamba yuko chini ya mume, kuheshimu na kutambua kwamba mwanaume ndio kiongozi, kuheshimu na kutambua kwamba mwanaume ndio sauti ya kusikilizwa na kuifuata. Wanalelewa hivyo wakiwa nyumbani, wanalelewa hivyo wakiwa kwenye dini yao, na inasisitizwa kweli kweli, na hii imewajengea hofu. Nimeongea neno hofu, nikamwambia hofu mara nyingi nimeongea sana. Kuna watu ambao they don't have fear, hawana hofu. Yani kizazi hasa hichi tulicho nacho, wanawake hawana hofu. Yani akikutana na mwanaume, no fear, no fear. Sasa kuna mtu anasema kwa nini una uoga? Kwa nini unaoga? Sikiliza, narudia. Kama ushawahi kunisikiliza nasema hii, narudia. Mwanadamu kapewa neno fulani. Kwa mfano, Mithali sura ya kwanza, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na neno kumcha Bwana ni Kiswahili ambacho ni kitata, lakini ukienda kwenye Kiingereza anasema the fear of the Lord, the fear of the Lord. Sawa? Akimaanisha kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa maana hiyo, mtu akitaka kufanikiwa au kufanikishwa na Mungu awe na maarifa, mbegu anayotakiwa kuitumia kupanda ni kumcha Bwana. Sasa the same kwamba wanawake walitakiwa walelewe kwa namna ambayo walitakiwa wawe na hofu, sio uoga. Hofu ni ile namna ambayo ukikutana na kiongozi you feel inside kwamba is my leader, is my leader. Hata kama una hasira, shut up, shut up, calm down, he or she is my leader, ni kiongozi wangu huyu. Kwa hiyo hata kama huna haki, lakini una ile hofu kwamba no, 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 no. Kwanza nitakutana na kitu kibaya, si sawa, si hekima. Fear, fear, unamwogopa Mungu kwamba Mungu mwenyewe nikicheza naye atanitupa jehanamu, nitakuwa nimemdharau, anaweza akanipiga nikafa kwa namna ambayo siwezi kufufuliwa na yoyote. Na ndio maana Biblia ikasema muogopeni Mungu, fear God, yeye ambaye ana uwezo wa kukuua mwili wako na akaitupa roho yako jehanamu. Usiogope wanadamu. Sasa usitumie ile andiko ukawa na kiburi, enyi wanawake, ukaacha kuwa na fear to men, fear to men. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanalea wanawake kwa namna ambayo wanakuwa na hofu. Yaani ukikuta watu ni Waislamu kweli, Waislamu kweli, acha bwana, wanawake wana hofu kwa waume zao, wanawatii waume zao, hawawezi wakarise over their husbands, hawawezi wakarise. Kwa nini? Ukisha rise juu ya mme wako, tayari ndani yake umeshakuwa adui. Ndio lugha ambayo huwa anaisikia ndani, na ile lugha huwa inamletea maamuzi. Moja, huwa hajisikii comfortable akiwa karibu na wewe. Yaani mwanamke akiwa ni mjuaji, no fear, furu kumkosoa mume wake, hakuna adabu, hakuna kumtii, hakuna unyenyekevu, na mwanaume hahisi hicho kitu, anachohisi ndio hicho.
Kutokuogopwa, kupingwa, kudharaulishwa, mashindano yapo. Kinachotokea mwanaume huwa hawi comfortable kwa mke wake. Kwa hawezi akasacrifice chochote tena. Ndani huwa anaanza kusikia fighting. Na hiyo sio mapepo. Ndio maana nimwambia watu wengi walioko makanisani wanapitia changamoto nyingi, wachungaji, wainjilisti, wengine wanajikuta wanazini kwa sababu tu ndio hivyo sasa. Maana hata affection huwa inakufa. I tell you true. Affection, yani mwanaume kuvutiwa na mke wake huwa inakufa. Anachokiona ni adui. Kwa akimkaribia mke wake kunakuwa kuna trouble ndani ya moyo. Hawezi akajiachia, hawezi akawa huru, hawezi akamshirikisha. Kwa kuna baadhi ya vitu anaanza kuhide, kuna baadhi ya vitu anaanza kujitenga, kuna baadhi ya vitu anaanza kufanya kwa siri, kuna baadhi ya vitu hata kama alikuwa wazi anaanza kujuta, nisingemjulisha hata hiki. Kwa nini? Anaanza kuhisi uadui. Hata kama we mwanamke huhisi, wewe unaweza kusema mimi nampenda, hey, my friend, hey, yeye hahisi hivyo. Ahisi hivyo ndani, never. Yaani mwanaume akikwambia mke wangu be, umekuja. Mke wangu fanya hiki, ndio baba. Mke wangu hiki unaonaje? Sawa babangu. Hata kama hakiko sawa, unashauri mme wangu, ni kweli nitakifanya, lakini mbona naona kwa tena kwa unyenyekevu. Sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Sasa hivi pagumu rafiki yangu. Pagumu. Ndio maana nimwambia kuna shida kubwa. Yaani unaweza kumkuta mpagani. Unajua sisi walokole, kwa nini nawaambia hivyo? Sisi walokole hata ukimuita mkeo, unamuita kipendwa. Mama fulani, be, njoo. Na kuomba fanya hiki. Mimi nimechoka bwana. Tunakaa kimya. Hatuwezi tukashauti. Hatuwezi tukafoka. Hatuwezi tukaraizi ugomvi. Kwa nini za wapagani sometimes zinakuwa na amani? Kwanza mwanaume unajua, kwa sababu hana tena, hana Mungu ndani. Kwa anamuita, unajua anavyomuita mke? Mama fulani, njoo. Mama anakuja. Anafika hapo. Kafanya hiki. Sawa, apende asipende, kwa sababu ya ule uhofu anayomjengea mume wake, anaenda. Kinachobakia kwa mme wake, mke wangu safi sana, anatii, anatii hata kama amemlazimisha. Sasa ni vizuri kulazimisha, sio vizuri. Sio vizuri, kwa sababu sio vizuri kumjeruhi mwenzio. Lakini wanawake tusitumie hii vibaya. Tusitumie hii vibaya ile kwamba wanaume sisi tuliokoka tunawapeleka kipendwa. Msitumie hii vibaya please. Msitumie vibaya. Mnaua ndoa. Narudia, mnaua ndoa zenu kwa sababu mume wako akishakwambia kitu kwa upole alafu ukaraizi, moyoni mwake huwa kunainuka kitu. Atapambana kipendwa kujaribu kukaribia, kujaribu kukaa na wewe, kujaribu kukusikiliza, to show love, lakini asili ya uumbaji wa Mungu itaendelea kumkatalia usiku na mchana, kwa sababu ile haibadiliki. Itaendelea kumwambia ulikosea kuoa. Mchana na usiku itaendelea kumwambia mnaishi madume wawili hapa, hamna kitu hapa. Na mwisho wa siku affection itakufa. Mume ataanza kuwa pendi kukaa nyumbani. Mume ataanza kuwa si muwazi. Mume ataanza kuwa msiri. Mume ataanza kuchiti taratibu. Atafika mahali kwa sababu hana mahali pa kukaa. Wewe mke, kwa, hear me, hear me please. Ile nafasi ambayo wewe ulitakiwa uikave ndani yake ya mwanamke, alafu yeye aisatisfy. Kwanza imsatisfy yeye, afurahi kwamba nina mke ananipenda, ananiheshimu, ananitii, yani asante Mungu. Ile nafasi ile anakutoa. Akisha kutoa, kukaa ile nafasi ikiwa empty ni ngumu. Ni ngumu, hata fight leo, kesho, kesho kutwa, lakini iko siku ile nafasi itamwambia you are empty. You are empty. You are empty. Find somebody. Mwaka wa kwanza you are empty. Find somebody. Find somebody, someone, someone to cover it, someone, someone, someone. Mwaka wa tatu someone. Mwisho wake Ndio pale unashangaa askofu kaanguka kwenye dhambi, mchungaji kaanguka kwenye dhambi, sijui mwimbaji kaacha wokovu, kaacha na nini, kawa mke wa pili, mchungaji sijui kaacha mke kakimbia na mke mwingine. It starts there. It starts there. Truly I tell you, it starts there. Enyi wake, watiini wame zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Watiini, watiini. Na ili lifundishwe, mwe waoga, mwe na hofu. Kikata na kaka yako, uwe na hofu. Jua ni mwanaume. Hebu muangalie, huyu ni mwanaume huyu. Biblia inasema ni kichwa chako. Yeye ni kichwa kwako, haimaanishi awe mume wako tu. No, mwanaume yoyote ni kichwa. Yaani kwenye ranks mwanaume yuko juu ya mwanamke. Imeisha hiyo. Na akisha kuwa mume wako ni kichwa chako. Imeisha hiyo. Kwa awe kaka yako awe nani, don't fight men. Kaa chini ya mwanaume. You will enjoy it. I tell you true, you will enjoy it. Kwa nini? Mwanaume atasacrifice kila kitu for you. Hata ukiwa ni kaka ya, hata akiwa ni kaka yako, wewe kaa na kaka yako kwa kumheshimu na kumtii na kumwogopa. Akisema kaka, kama umeolewa sawa, uwezi ukamtii kaka yako kama mume wako, sawa. Lakini ile kuonyesha respect, akikupigia unaambia basi ngoja niongee na mume wangu, unaonyesha respect. Ukiwa na shida hakuna kitu utamwambia kaka yako akunyime. Ukiwa na wito hakuna namna utamwita kaka yako akatae, atakuja. Nawafundisha na ninajaribu kurudisha kanisa. Ndoa za Wakristo wapendwa zina changamoto kuliko za Waislamu. Kwa hiyo nikasirikie nuna, I tell you kilichoko ndani ya mioyo. Shida Wakristo wanaficha vingi. Ile kwamba unajua Wakristo ni watu ambao wanaamini kuonyesha na utakatifu nje. Na ni Biblia ilivyosema ndio. Kwa hiyo wanaamini kuonyesha na utakatifu. Si unajua kuna dini za wengine wanasali lakini wanatenda dhambi nje. Lakini mtu aliyeokoka kweli kweli wanaamini, wao wanaamini ni chumvi ya ulimwengu, wanaamini pia ni mawakili wa Kristo. Ni sawa kabisa wa Kristo, ndio tulivyo. Sasa sikiliza, katika kuamini hii inafanya Wakristo wanafichaga hata mauti. Hata mauti. Yaani mtu anakufa. Anakufa kajifinya kaka. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mungu lisaidie kanisa. Watu wanakufa kibudu, yani watu wanakufa. Wachungaji. Maskofu tusaidieni bwana. Mwambieni wanawake wawe na adabu, wawe na heshima. Mwanamke, wanawake sema mwe na adabu basi. Narudia, mwe na adabu, mwe watii, sit down. We kubali tu ni mwanamke. Haya maswala haya, ili pepo la kuvaa suruali limeanzia miaka hiyo eti. Limeanzia miaka hiyo. Nenda kasome historia ya suruali. Sababu hapo nishaweka kitu kingine tena. Kasome historia ya suruali. Ilianzia kwenye mambo ya kisawa. Na sasa hivi wadada wanavaa suruali Marekani, Washington, wapi huko Japani, wapi huko everywhere. Hata hapa kwetu Bongo imekuwa vurugu. Ni roho ya Yezebeli na ni roho ya kiburi na ni roho, yes. Ndio suruali kuanzia, usigombee na mimi, ndio suruali kuanzia. Suruali ilianzia kwa mwanaharakati, kasome, mwanaharakati aliyekuwa anapigania haki za wanawake na kwamba wote tuna haki sawa. We have to be equal. Ndio ilikuanzia. Yes, usigombee na mimi, wewe kasome tu utaikuta. Kwa hiyo ile kitu inakuwa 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 inavunja ndoa. Ndio maana sasa hivi kwa what I tell you, mimi nimekaa Korea muda mrefu. Wanaume sasa hivi hawataki kuoa, wanaogopa wanawake, wanaogopa. Wanaogopa. Yeah, Korea. Hey. Japani huko wapi? Watu wanaogopa wanawake. Nakwambia kama ni maziwa takunywa tu. Tafuta huko wa kumlipa hela, huko wa kumaliza naye wa siku mbili tatu nadanganyana, lakini no, kuoa no. No. Wanawaogopa. Kwa nini wanaogopa? Ndani ameona jinsi baba anavyo struggle, jinsi baba anaumia kukemewa na mama, kufokewa na mama, kwa sababu hiyo ni tatizo kubwa sana Korea Kusini.
Na linakuwa hata huku kwetu. Please nyie mliookoka, ukiokoka cha kwanza mtii mmeo kama Kristo. Yaani mzee akikoroma, ndio mme wangu, sio uoga, sio uoga, ndivyo ilivyo kimaandiko. Ndio mme wangu, mke wangu, sawa baba yangu, sawa mme wangu, mke wangu, sawa baba yangu, sawa mme wangu. Na mume wenyewe umempata aliyeokoka. Hata kama wewe hujampata aliyeokoka, yaani wewe umeokoka, lakini ukitenda vyema ndio anakuwa mpole zaidi. Mwanaume ukishamtii sio gaidi, na kama kitu anachokufanyisha au anachokupush ukakifanya ni cha dhambi, ongea naye tu kwa upole, ongea naye tu kwa upole, mweleweshe kwa unyenyekevu, anaelewa. Kwani Mungu alivyosema, njoni kwangu tusemezene, leteni hoja zenye nguvu, ili tuzungumze, wekeni mambo yenu wazi mbele zangu. Alimaanisha uende, Mungu, Mungu, mimi niko hapa, I'm here. You have to do something. You know God. No, no. With humbleness. With humbleness. God please, please, God please, please, God please. Na Mungu anaelewa na anatusikia. God bless you.